Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva.
Check it out.
Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto
Alright, mtu hivi hivi katika Mambo Mseto round ya tatu mazee, tuko live pamoja na Rabbit ambaye leo hii anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Mambo vipi kaka Sungura?
Mzazi, niaje jo?
Kaka Sungura mazee, kwa niaba ya mafans leo tunakupigia tu kukwambia happy birthday bro.
Nashukuru sana manze, mafans wamekuwa wakiniambia happy birthday kwa Facebook, Twitter, Instagram. Na kama umenisaidia sana kuambia asante yani. So nashukuru sana manze mafans.
Okay, umefikisha miaka mingapi sasa hivi?
And unajua vile footballers are growing old, unapata Neymar ako 20 tangu 5 years ago. Mimi sasa ndo nimeturn 23.
Hapana, hiyo umefeli, hapo umefeli.
Lakini ile iko kwa ID, niko 23 ukiniangalia, lakini ID nasema 28. Nimeturn 28, lakini ni mzee bana.
Tunasherehekea pamoja na wewe siku yako ya kuzaliwa. What's so special about this day?
Hii leo ni kubwa sana sababu leo asubuhi mamangu alinipigia simu akaniambia unajua nikienda kukuzaa, kwa sababu mimi nilizaliwa na 7 months, sikuzaliwa na 9 months. Mama alipata shock sababu first born alikuwa ameanguka kutoka kwa mti juu. First born alianguka akavunjika mkopo vibaya sana. Sasa mimi kukuja kuambiwa alikuwa mjamzito.
Aha.
Akaambiwa mama nani ameanguka, ile shock ikampata. Ikabidi nizaliwe. Na nilikuwa 7 months, hata sikuwa nimefikisha 9.
Wow.
Kwa hivyo hii ni siku kubwa sana. Mamangu sema akienda kuzaa manake kimwambia wewe umeponea, yani angekuwa ameenda yeye.
Wow.
Kwa hivyo inakuwa very big day for me yani.
Okay.
Na pia kwa mamangu yani. Kwa hivyo it's a very unique day. That's why leo ni mambo ya kuspend. Leo hata sifanyi party. Leo na spend two time na watoto wangu.
Una spend time na watoto wako? Kuna watu ambao labda hawajui kwamba una watoto wangapi?
Wawili wasichana. Mmoja anaitwa Ayana, mwingine anaitwa Grace.
I say, hongera sana. Mama yao naye?
Mama anaitwa, mmoja anaitwa mama yao wako kwa Facebook, Twitter.
Bwana, unanifurahisha sana kwamba umetenga hii siku yani wazee kusherehekea na watoto wako. Munai hapa yuko hapa, Rabbit pia Munai angependa kukuambia pia happy birthday Munai Generali pia yuko hapa angependa kukuambia happy birthday.
Yes, Lambit.
Nimeshukuru mambo.
Mambo fresh kabisa, si ndio?
Ndio hiyo sasa, leo ndio hiyo siku.
Sasa nakwambia ndio kusikia ni happy birthday ya Lambit, unajua ni siku ya kaka Sungura.
Ndio hiyo siku za siku ya wajanja ndio leo.
Alafu unajua pia Sungura bado ni mboka, sijui kama unajua hiyo.
Ukweli?
Sungura ni mboka, kwa hivyo kaa landa hata kama ni happy birthday kaa landa.
Kaa landa. Nimejua leo. Nimejua leo.
Safi sana. So leo unaisherehekea pamoja na familia yako, hiyo ni kitu kimoja poa sana. Najua kwamba pia kuna vitu fulani ambavyo labda pia unavisherehekea katika maisha yako yote, especially ya muziki. Kitu gani kikubwa sana ambacho pia unakisherehekea unaposherehekea siku yako ya kuzaliwa?
Pia nashukuru life yangu ya muziki sababu ile love nimekuwa nikionyeshwa yani tangu nianze, na pia watu wamesema wameona nikigrow. Kwa hivyo pia leo yani na celebrate two things. Pia nimeponea sana kimaisha yani.
Aha.
Nimeponea sana kimaisha. Yani mimi tu ni one lucky kid.
Aha.
Pia nashukuru sana Mungu ameniweka nikawa mimi yani. Kwa hivyo mafans wote wa Rabbit yani nashukuru sana wameniwezesha nione hii mwaka. Wamenipea another reason yani for another year. Kwa hivyo big things coming. Leo ni new year leo. Happy New Year!
Happy New Year kaka Sungura.
Ndio hiyo sasa.
Okay, asante Mr. kuchukua muda wako mwingi, nitaka urudi ucheze na watoto. Umesema mmoja anaitwa nani?
Mmoja anaitwa Ayana, mwingine anaitwa Gwe.
Haya basi.
Sema dad toka kwa simu bana.
Haya bana, wewe sasa wewe nenda kacheze nao. Wacha sisi tuwapatie Promised Land iweze kumaliza show ya leo katika Mambo Mseto. Nasema big up sana pia, happy birthday once again.
Nashukuru sana, asante.